Wangu. Ee Mungu wangu.
Kilemo, amkeni niangalie kipimo changu.
Nikawaza, nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa nyumbani.
Biki, bibi mke wangu. Amka bibi atoe shuka.
Sikusema hilo, ikawa langu moyoni. Mwanaume wa ndoto zangu ameikosa fikra yangu, naumia. Mbakaji ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Usiku mliogopana?
Hapana bibi, kila kitu mbona kilikuwa sawa tu.
Naomba unifuate. Hiki nini mjukuu wangu Kilemo?
Mimi ningefanya nini bibi?
Hujui ulichotakiwa kufanya?
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la
Ulitakiwa kumwacha Mbiki tangu siku nilipokupa tahadhari kuhusu yeye.
Ukistaajabu ya Musa, hakika utayaona ya Firauni.
kufanya.
Mama, kwenye hili naomba usiseme chochote. Haya ndio matokeo ya kiburi chenu. Mwacheni Kilemo aishi na mkeke kwa amani tu.
We, mke yupi? Hapa akai mtu.
Bibi na shangazi, mbona mnanichanganya?
Nifute
Kwani kimetokea nini?
We koma. Shangazi yako amefanya nini? Wakati bibi yako anafanya kipimo mimi nilikuwepo.
e Mungu
Tulia mjukuu wangu Kilemo. Unaona hii shuka?
nitue mzigo
Kuna dalili zozote ya kuwa na doa la damu?
Hapana.
Huyo mke hakufai.
Mbona vituko haviishi humu ndani?
Sio mzima.
Mwanzo mzuri. Nashukuru mama yangu kwa kuwa upande wa timu yangu. Sasa nimeanza kuona ushindi mbele yetu. Kuna mengine zaidi haya yanakuja. Tunaenda kupata aibu ambayo kijiji kizima kitatushangaa.
Mama Mbiki, habari za siku nyingi?
Salama kabisa, karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Maraba. Usipende kujua kila kitu Mkude, vingine havikuhusu.
Kuna nini? Nimeshaona na kwa taratibu za mila yetu nimeshajua kinachoendelea kuhusu hiyo shuka.
Umeona nini?
Hayo ni matokeo ya malezi yako mabaya. Ona sasa tunavyodhalilika.
Malezi yangu mabaya yamefanya nini?
Kwa nini usichana wako kutunza vizuri kama mila na desturi zinavyosema? Naongea na wewe mke wangu.
Kuna dalili yoyote imekuonyesha kwamba sijautunza usichana wangu vizuri?
Unataka kunifanya mjinga? Nani asiyejua kuhusu aibu hii?
Kwa hiyo majibu yako huwa ni yapi? Unakaa upande wangu au upande wa adui?
Nitawajibu nini zaidi ya kuona aibu?
Hatimaye kuondoka katika eneo hilo. Na hata hivyo sije kuwa upande wa adui. Nitakufa na wewe.
Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa Kilemo. Mi nimepitia mambo mengi magumu sana. Mimi sijali chochote. Hata kama ukikaa upande wa adui, sina wasiwasi. Kwani naamini katika Mungu zaidi ya binadamu.
Kwa hiyo hata mimi uniamini.
Ameharibu maisha yangu,
Nikuamini ili nigundue nini? Wakati sahihi bado haujafika. Wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Wakati huo wakati gani? Mimi nimechoka na haya maneno Mbiki. Nimebeba mzigo mkubwa ambao sijui nitautoa lini. Kila kona nasemwa mimi tu.
Unaona ulichonifanyia mwanangu?
Wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba
Umenitukanisha kijiji kizima hiki kwamba sijakulia kwenye maadili mazuri.
sina la kufanya.
Hivi wewe ni Mbiki niliyekulea mimi mwanangu? Umepata wapi ujasiri wa kufanya haya katika umri mdogo?
Mama, mimi sijafanya chochote.
Pumbavu wewe! Leo baba yako amegeuza kama tusi jipya la kunitukana mimi. Haya ndio malipo unayostahili.
Mama, najua siwezi kuongea kitu mtu yote akanielewa. Kuanzia kwako wewe mpaka kwa wanakijiji wanaojua taarifa zangu. Naonekana mkosefu kijijini hapa.
Mwanangu, mimi ni mama yako. Kwa maana nyingine ni msiri wako. Mama ambaye nastahili kujua siri zako ili kesho niwe mtetezi wako. Kwa nini ulinificha kama umeshaharibu? Na ninachojua huko ukweni kwako tayari tumeshaumbuka. Huenda hata ndoa yako kaiona chungu. Kuna ujumbe wa baba yako.
Ujumbe gani?
Ukifukuzwa huko ukweni kwako kutokana na haya majanga yako, hakikisha haurudi tena hapa nyumbani.
Mume wangu wazazi wangu ninabaki na yumba
Utaenda unapopajua wewe.
sina la kufanya.
Mama, najua sistahili kufanyiwa haya ninayofanyiwa, lakini inanibidi kuvumilia na kustahimili kwa moyo na nguvu zangu zote, huku nikiamini Mungu pekee ndo mtetezi wangu.
Hivi unaona udhalilishaji anaofanyiwa binti wa watu?
Nisione kwa mimi kipofu.
Unaweza ukawa unaona lakini huoni.
Inawezekanaje hiyo?
Huyu binti wa watu anadhalilika sana. Cha kushangaza, sioni baba mwenye nyumba akikemea japo kwa neno moja tu. Sijui kama baba mwenye nyumba ana meno au hana. Najua unamwogopa sana mdogo wako Belinda pamoja na mama yako, lakini unapaswa kumsaidia mkweo pia.
Sasa mke wangu Cecilia, unataka mimi nifanyeje?
Hivi hujui cha kufanya kweli? Nadhani hata nikikwambia nini cha kufanya unaweza ukasimama na mama yako mzazi kukemea hili.
Du. Ni kweli hali inanitesa sana. Lakini Cecilia, usisahau jambo hili siletewa kwangu, wajeje kwangu rasmi. Nalisikia juu juu tu kama navyolipata kwako au kwa mama.
Ulitaka liletwe kwako rasmi vipi wakati unamwona binti watu analia kutwa kucha?
Swali zuri sana muuliza mke wangu. Atanishirikisha tu mimi kama baba yake. Lakini jambo la kunishangaza ni hivi vikao navyoona mnavokaa. Mara mnaingia, mnatoka, mnaitana na mama, mnakaa pembeni. Wakati mwingine mnanishirikisha mimi kama mtu baki.
Kwa hali hii Kama baba mwenye mji wako, kweli unasubiri mpaka ushirikishwe wakati kila kitu kinajieleza wazi?
Sijawahi kuona kijana boya mpumbavu kama wewe.
Umechoka kuheshimiana na mimi Kombo?
Na kuheshimu sana, ila choo ulichoingia sio chako. Pale umepigwa. Umempendea nini kwa mfano?
Nani?
Bibi harusi.
Kuniheshimu mimi Kombo na kugharimu shilingi ngapi wewe?
Tuachane na hayo. Hivi uliwahi kufanya utafiti juu ya yule binti kabla ya kumuoa au ulikurupuka tu?
Nilifuata mila na taratibu zote za kuoa mke. Unataka nini kingine?
Kwa nini hutaki kukubaliana na mawazo ya shangazi yako ukamfukuza mkeo pale nyumbani?
Kwa nini nimfukuze?
Kwa nini ukae na mke ambaye ni used? Yaani wenzako wameshamtumia, wewe leo unaona umepata mke. Si ujinga huo?
Kipenda cholo kaka, huwezi jua ananipa nini.
We fala kabisa we. Anakupa nini zaidi ya kukupa maradhi tu? Kwanza nimesikia za chini ya kapeti. Ana mpenzi wake ambaye amemharibu msichana wake. Amesema ukimwacha tu yeye anamuoa.
Unasemaje? Unanichukuliaje mimi wewe?
Kilemo, nisamehe. Sikumaanisha kabisa.
Kombo. Kwa nini muda mwingi unapenda kulialia na huna furaha?
Bado sijapata chanzo cha furaha yangu.
Mimi siwezi kuwa chanzo cha furaha yako.
Unawezaje kuwa chanzo cha furaha yangu wakati nawe ni miongoni mwa wanaoniumiza mimi?
Nimefanya nini?
Ina maana ninachofanyiwa wewe haukioni? Na kama haukioni na yeye ni miongoni mwao.
Hata kama nakiona, nawezaje kuwa na sauti mbele ya shangazi Belinda na bibi yangu? Hao watu ni moto wa kuotea mbali.
Unaona jinsi unavyojishusha thamani Kilemo? Hivi mimi nimeolewa na Belinda pamoja na bibi yako au na wewe Kilemo? Hivi kwa nini unashindwa kusimama na kunitetea mimi kama mkeo?
Unapoongea na mimi, hakikisha sauti yako iko chini. Au kwenu hujafundwa. Na ukiendelea nitakurudisha kwenu, sintojali nimelipa mahali kwenu shilingi ngapi. Umesahau kuwa wewe ndo chanzo cha kelele zote hapa ndani? Mbona zikuwepo kabla?
Nisamehe mume wangu.
Na ukiendelea nitakupasua.
Nikawaza, je, baba na mama wangejua ukweli, si ningefukuzwa.
Naomba unisaidie mwenzio. Sina namna. Maana ninavyodhalilika sana.
Babu yangu anajua dawa za kurudisha usichana wa mtu yoyote yule, hata kama ana umri wa miaka 60.
Asante. Asante sana rafiki yangu.
Sio asante tu, babu anataka pesa.
Anataka bei gani?
Babu anataka pesa nyingi sana, ila kwa wewe nitakuombea shilingi 10,000 tu.
Ameharibu maisha yangu, ameharibu ndoto zangu.
Naomba unisaidie rafiki yangu.
Aya, asante.
Alafu dada Belinda, sio kila jambo unaona mashabikia tu, mengine yakupite.
Kumsema huyu kidudu mtu wewe unaumia eh? Hatukubali hili lipite. Iwe jua iwe mvua, ataondoka tu. Kwanza unajua kama ile bomu ni lako kwa asilimia zote.
Kivipi?
Ah. Subiri likilipuka ndo utajua unahusikaje.
Utaomba dunia ipasuke ujifiche mbona?
Usinitishe. Ugomvi huu atakuja kuamua bi mkubwa.
Sasa hizi mke wangu.
Mume wangu hanitaki tena, wazazi wangu wamenikataa, ninabaki na yumba yumba, sina la kufanya.
Mke wangu, kuna pesa niliweka hapo kwenye begi, lakini sizioni.
Wewe unataka za nini usiku huu?
Kuna mtu anidai muda mrefu sana. Nilimwahidi kumlipa leo. Hivyo ndio maana nimekuja mkuku mkuku.
Nisamee mume wangu. Nimezitumia, nilikuwa na shida.
Huu taratibu ulijifunza wapi? Ni kwa mama yako au ni kwa wahuni? Kama ni kwa mama yako, basi atakuwa mama mwema sana.
Mbona unafika mbali huko jamani?
Unataka nifike wapi? Huko kwenu umefundwa? Na kama umefundwa amekwambia nini?
Nisamee mume wangu.
Ninaondoka, nikirudi nataka nikute pesa zangu.
Kilemo, Kilemo, unaenda wapi sasa?